Yaani leo ndio yule mnyama tena HBTZ nimerudi na chama langu kubwa Kiswahili TV hapa hivi. Kikubwa usisahau kusubscribe akaunti yetu hapo hivi. Kikubwa sasa ujue leo nini? Leo nimekuletea tena interview nyingine kali, alafu interview ya kinyamwezi fulani hivi. Kama vile unaona mbele ya kamera nipo na bonge la mdada, ni kama vile mbele Marekani si Marekani, Msauzi si Msauzi. Oya la mama ni aje?
Ah, ni aje?
Fresh, hem niambie mama ni aje?
Ah, ni poa, ni vipi?
Uko good?
Niko poa.
Habari zako?
Ah, kama unavyoniona pisi fulani hivi nimerelax.
Na kweli pisi ya unyama mama, kama mbele hivi, yani nikiangalia kichwani, nikiangalia usoni, kitu kama maemu fulani hivi.
Eh, mbele si hii hapa.
Eh?
Eh.
Alo, ni kamzozo. Sasa ujue nini? Mimi nataka leo uambie watu wangu wa Kiswahili TV wanaeangalia Kiswahili TV, hebu watajie majina yako, watajie kazi zako, watajie unafanya nini hapa Bongo, hebu waambie kwanza waelewe.
Eh. Mi naitwa Trixie Tonic aka BBTT, you know what I'm saying? Alafu mi ni female rapper from A-Town, I represent A-Town City. Vile vile natokea Ololo Street pale kabisa katikati ya jiji. And kazi zangu ziko kibao YouTube na kazi kali sana. Nitawapa mwongozo tukiwa tunaendelea.
Ah, nashukuru watu mmesema, mmesikia hilo jembe jipya, hilo jembe la moto, yani ni mambo fire. Sasa Trix, mimi na maongezi kidogo na wewe.
Mm, mm,
Nataka nikuulize swali, alafu hili swali nakuuliza mara ya pili kwenye interview ya pili.
mm, mm.
Naomba uniambie tofauti yako wewe na wasanii wa kike Arusha au Kaskazini. Hebu niambie tofauti yao ni nini?
Hebu niangalie kwanza hapa hivi nilivyokaa.
Dai, tunakuangalia kamera yangu yenyewe ni ojlo mama, inakuchukua fresh.
Amuoni ni kiminaji hapa kashuka.
Si ndio maana nikamwambia unyamwezi mwingi, yani nikamwambia kuna unyamwezi wa kutosha ndani huko.
Ah, na utofauti mkubwa kwa kweli, na mimi huwezi kunikompea na msanii yoyote wa kike hapa Arusha. Hauwezi kunikompea kabisa, yaani kabisa.
Kweli kabisa.
Mi ni mwamba wa kaskazini wa kike, yaani ni jembe jemedari.
Halo.
Mm.
Kwa hiyo ni jembe, habari sijui za maratorato, sijui za manini, kaa pembeni.
Hakuna kitu, hakuna.
Halo. Basi mimi nimemaliza hilo, umenijibu kishujaa na nimekuelewa.
Eh, hamna kitu.
Nataka uniambie kitu kimoja.
Okay.
Nasikia kama una bifu sijui na Zeddy Wadi, tuliweke wazi leo tumalize hii fiti na watu waelewe, Tanzania waelewe na mashabiki zako waelewe kwa kuna kitu kinatengenezwa au wewe uko real una bifu au hauna bifu, niweke wazi ni kipi kinachoendelea.
Mi sina bifu. Unakuwaje mwamba kaskazini afu una bifu?
Ila issue nini ambayo sasa kinatokea?
Mi nadhani waulizwe wao. Mimi sina bifu, mi niko clear, nafanya mziki mkali kuliko mtu yoyote wa kike hapa Arusha, alafu najua, alafu pisi kali.
Pia nasikia hata dada mtu dipa huko wazi hivi, yani vyuma vimeshikana kabisa, nasikia hata mkikutana mnafungiana tinted miwani mikubwa.
Mm. Ah, sasa unajua shida ni kwamba mimi management yangu iko Marekani. Unajua mimi ni Marekani ambaye niko bahati mbaya Arusha.
Eh?
Eh, kwa hiyo sasa siwezi kuwa na bifu na watu ambao ni wa huku kuu.
Wazaliwa huku hawezi kuwa na ubifu.
Sina bifu.
Alo, leo unanimaliza.
Waulizeni wao vizuri.
Tuulize vizuri.
Eh, mi niko nampokea yoyote tu.
Unampokea yote.
Mm.
Nasikia una lebo yako.
Mm.
Sasa hiyo lebo yako leo kaja labda Zeddy Wadi. Akamwambia dada nataka uniwekee management, inakuwaje?
Ah, kwanza kabisa yaani unajaribu kuongelea watu wengine alafu interview ni ya kwangu, alafu mimi mwenyewe nishakwambia record label ya Marekani. Hebu shift kwenye swali lingine.
Halo jamani, imebidi nikatiwe kwanza sana, inabidi niambie swali lingine. Lakini hilo swali mimi inabidi siame huko, mimi siondoki.
Mm.
Mimi nabidi nibaki huko huko. Je, kwani mkiona mkiungana wanawake wa Arusha mnaifanya sanaa mkiwa kitu kimoja, hamuoni kama sanaa yetu inaweza ikaenda mbali zaidi hapa ilipo?
Tuwe kitu kimoja tunagundua nini? Tunagundua museum labda. Hatuwezi kuwa kitu kimoja kwa sababu moja. Yeye ana mziki wake, mimi na mziki wangu. Na mziki ni mashindano. Mziki ni changamoto, ni mashindano, ni nani zaidi. Sasa kukiwa kitu kimoja kutakuwa hamna competition. Alafu tutashindwa kujua nani ni mkali. Eh? Kwa hiyo inabidi ijulikane nani ni mkali, nani ni nini. Eh, tuko kitu kimoja kama binadamu, tunapendana, tukionana lazima tusalimiane, lakini kwenye kazi hapana.
Je, kuna show yako umeiandaa? Hiyo show yako uliiandaa katika watu wa kwanza, nimemsahau kuna mmoja hapo.
Mm.
Hata nasikia hata sijui kuna mdada anaitwa HD, sijui unamjua.
Siwajui hao watu wengine.
Sasa je, hao watu kwenye hiyo show yako umewaalika ili tujue kweli hamna bifu wala hamna kichochote?
Mm-mm. Yaani issue hamjaelewa. Issue sio bifu.
Issue ni ukubwa wa mtu. Mimi nimemwalika Nandy, African Princess.
Kwa hiyo hawa nyumbani hawana ukubwa uliokuwa nao wewe, wale ukubwa waliokuwa nao Nandy.
Kazi ziko wapi? Kazi ni ndani YouTube. Mimi natoa album.
Kwa hiyo wale hawana kazi, ndio maana kwenye show yako unaona.
Hapana, sijasema watu hawana kazi, msinichonganishe jamani. Yaani ni kwamba mimi kazi zangu nazi operate mwenyewe kwa ukubwa wangu mimi mwenyewe, si ndio? Tuko kwenye mziki mmoja, ni chungu kimoja, lakini mapishi tofauti.
Jiko moja bana, sio chungu kimoja.
Hata chungu. Lakini ni hivyo tu. Mimi na utawala wangu, kila mtu ana utawala wake, kila mtu ana mziki wake, na kila mtu, sio kwamba kutokumwalika fulani ndo sipatani naye au simsupport au anisupport, hapana. Kila mtu ana namna anavyokimbiza game lake. Mimi nakimbiza kwa engo hiyo. Yeah.
Haya bana Tronix, sasa mimi nachokuomba, naona interview yangu na muda uniruhusu wenyewe, muda unazidi kwenda. Hebu ambie watazamaji wa hapa kwenye channel yetu wanayekuangalia Tanzania, duniani kote, hebu ambie wakitaka kumpata Tronix wanampataje, kwenye njia gani, kwenye mitandao gani?
Kwanza kabisa kwa wasanii wenzangu wa kike wakitaka kushindana na mimi waje na kazi kali. Yaani wawe na kazi kali ndio waje tushindane. Kama una kazi kali huwezi kushindana na mimi. Mimi still nitakuwa on top na nitakuwa na utawala. Alafu cha pili, wivu si issue. Fanya kazi kali, pambania mziki wako, jinadi wewe kama wewe. Alafu pia cha tatu ambacho nataka kukiongelea kwa undani zaidi, kufananisha fananisha sio issue. Kila mtu ana soko lake. Kila mtu kama ni mafungu ya nyanya ana nyanya zake, si ndio? Alafu cha nne, usiji proud sana mimi ni king, mimi ni queen, mimi ni king queen. Kazi ndo zitasema wewe ni nani. Fanyeni kazi wa dada. Ni hilo tu.
Haya, sasa mimi nataka uambie wa mashabiki zako na watu wanaokuangalia kazi zako wanazipataje, na wakitaka kupata wanakupataje?
Mashabiki zangu nawapenda sana. Trixy Tonic ana ma confidence, alafu ana roho ngumu, arudi nyuma hata kidogo. Lakini vile vile kazi zangu zote unazipata kwenye social media zote, platform kama Boomplay, Audiomack, YouTube kwa jina la Trixy Tonic, jina la T kubwa R I X Y space T O N I C, Trixy Tonic. Unanipata huko ndani. Na record label yangu ukitaka kujua vitu vingi zaidi unaingia www.handsdownrecord.com. Yeah.
E bwana da, mimi naona kama interview yangu muda unanitupa mkono. Hapo nyuma ya kamera yangu yuko director wangu Mr Decoration. Kikubwa naomba usisahau kusubscribe account yetu ya Kiswahili TV na kuacha ma comment kama yote.
Shout out kwa gang gang yangu kina Chata, eh? Kina Imeza, eh? Kina The Boy, eh? Yaani na gang kubwa kwa kweli. Mpaka unifikie mimi lazima ufikie kwanza kwao. Shout out na wengine wote ambao sijawa mention lakini ni blood, ni watu wangu nawapenda sana. Yeah.